TV mara baada ya ufunguzi wa kanisa mama. Tunasema kanisa mama kwa sababu ukiangalia historia inaonyesha Ukristo Siha ulianzia Siha Sango, ibada iliyoongozwa na Mheshimiwa Baba Askofu Frederick Shoo. Kanisa hili tunaambiwa shule ya sekondari Siha ni kanisa ambalo linahudumu pia sekondari hiyo. Kwa hiyo Baba Askofu anazungumza na sisi basi kutuelezea ni mikakati gani iliyopo na kuwakaribisha wananchi wote, kwani tunayo historia kuwa shule ya sekondari Siha ambayo sasa hivi haiko live, tunakwenda kuifufua. Basi ni watu wengi, viongozi wa serikali, viongozi wa makanisa mbalimbali wameweza kupita katika shule hii ya kihistoria ya sekondari Siha. Baba Askofu, karibu uzungumze na wananchi kwa ujumla namna watakavyoweza kushiriki tarehe 22 mwezi wa 6 katika harambee ya kufufua shule hii.
Haya, asante sana mtangazaji. Kama mlivyoona, leo imekuwa siku ya furaha sana. Mungu ametujalia, tumezindua na kuweka wakfu jengo jipya na jengo zuri sana la ibada baada ya lile jengo la kwanza lililokuwepo kuzeeka na kuondolewa. Sasa tumeweka jengo jipya hapa, lakini tukumbuke kwamba uwepo wa kanisa pia sasa kuna mkakati wa kufanya harambee ambayo itatusaidia kukamilisha yale mambo ya msingi hiyo tarehe 22 mwezi wa 6 ili shule hii iweze kuanza tena. Na kama mlivyosikia mwenyekiti wa kamati akisema, shule hii itaanza kwa nguvu mpya na kwa mtindo mpya kabisa kwa kidato cha A level, hasa tukizingatia mambo ya IT na hasa teknolojia ya sasa ya mawasiliano. Wito wangu ni kwa wanasia wote, kwa alumni wote waliopita katika shule hii ya Siha au watoto wao wanaojua kwamba baba zao mama zao walipita katika shule hii ya sekondari, popote walipo duniani, waungane na sisi hiyo tarehe 22 mwezi wa 6 kuchangia, kufika au kuchangia harambee hiyo tuweze kuifufua shule yetu. Ni wito wangu kwamba tuwekeze katika elimu, kwa sababu huu ni urithi mzuri tuliopata kutoka kwa wazazi wetu, na naomba sana wale watakaoweza kufika na wale ambao wataweza kuchangia kwa njia mbalimbali, tafadhali mjitoe kwa kazi njema kama sehemu yetu ya shukrani kwa Mungu kwa kutupa shule hii ambayo imekuwa baraka kwa wengi, lakini pia kama sehemu yetu ya kuendelea kujitoa kwa ajili ya elimu kwa watoto wetu, vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Asanteni sana.
Asante sana. Basi alikuwa ni mkuu wa dayosisi ya Kaskazini na mkuu mstaafu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Daktari Frederick Shoo. Mimi MC Swai G wa runinga ya SWAI G nikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa wilayani Siha katika usharika wa Siha Sango.